Watu hao tunatafuta watu watakaotuvusha, hatutafuti watu ambao wanatufanya tusione mbingu. Kwa lazima tuwakemee watu ambao wanatufanya stori zao ni kushindwa shindwa. Tunawakemea watu kama hao. Usiwe na rafiki ambaye maongezi yake ni kushindwa shindwa. Tafuta rafiki ambaye akiongea anaongea kushinda, anaongea kufanikiwa, anaongea kusonga mbele, anaongea kuinuliwa. Hao ndio marafiki ambao tunataka leo, na Mungu akageuze moyo wako. Uwe rafiki utakayebeba mwenzako kumpeleka Kanaani na sio kumwacha hapa jangwani. Sema tena amen. Bwana akamwambia Yoshua, akasema uwe shujaa, uwe na moyo wa hodari. Sikiliza wanangu, mbingu hii ambayo leo natakiwa tuiendee inahitaji watu mashujaa, kwa sababu kuikabili mbingu sio kazi ndogo. Hapa duniani ndio kuna changamoto nyingi, lazima uwe shujaa. Hata changamoto ikija uione kama si chochote, hata matatizo yakija uyaone si chochote. Mashujaa ambao wana uwezo wa kuwabeba watu na kuwapeleka sehemu iliyo salama ni wale ambao hawaogopi magonjwa, hawaogopi vitisho, hawaogopi shida, hawaogopi changamoto. Hao ndio unaowatafuta, na leo umempata mahali hapa, yuko mkwama atakaye kuvusha, asiogopa matatizo, asiogopa vitisho. Nimejitoa ili nikuvushe. Lazima uingie mbinguni kwa jina la Yesu. Mbingu lazima uione, maana hatuogopi Wanefili, hatuogopi watu warefu, hatuogopi wanaokula watu. Wakija wataliwa wao kwa jina la Yesu. Hautaliwa wewe, wataliwa wao. Akina Yoshua waliona kula sio kuliwa, na wewe uone kula sio kuliwa. Sema amen. Sema mimi ni Yoshua. Naona kuna watu hapa wamekaa kama kabila la Dani, kuna watu wamekaa kama kabila la Rubeni, wanaosema hatuwezi. Hapana, hapa mji wa raha wote tunaweza, wote tunaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Tutawakamata watu hata waliokata tamaa, tutawaambia inawezekana tena. Hata kama wameomba mambo yao hayajatokea, tutawatia moyo kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu. Wacha tuikabili Kanaani yetu, inawezekana kwa jina la Yesu. Mungu akawatia nguvu akina Yoshua, wakavuka Kanaani wakaingia. Hata sisi mji wa raha, Mungu atatutia nguvu, tutavuka mbingu, tutaiona, kwa sababu tuna ujasiri, kwa sababu tuna ushujaa. Lazima mbingu kaione, lazima Yesu kamuone, lazima huyu baba kamuone. Kwa jina la Yesu kavuke. Usiogope aliyoko jangwani haya, usiogope aliyoko duniani haya. Wewe simama kama Kalebu, simama kama Yoshua, waambie watu, wacha tupande twende, wacha tupande twende, tutaenda kwa jina la Yesu, tutasonga mbele kwa jina la Yesu, tutaenda kwa jina la Yesu. Hata kama mbele kuna vitisho ndio, lakini hatuogopa vitisho hivyo. Mungu atatutia nguvu, tutapambana, tunapambana. Iwe kuna Wanefili, tutawakabili kwa jina la Yesu. Iwe kuna Waanaki, tutawakabili. Hata kama kuna majitu yanayokula watu, tutawala wao kwa jina la Yesu hai. Haleluya, haleluya. Naona moto mkali uko ndani yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi watu wa nchi ya raha lazima tujue namna ya kusimama, tuwe na watu sahihi ambao maneno yao yakiongea ni maneno ya kutuvusha, sio kutuacha hapa duniani. Kwa hiyo lazima ujitenge na watu ambao wanaongea kushindwa shindwa. Tafuta rafiki ambaye ukikaa naye ukishindwa na kuambia twende, umepitia changamoto na kuambia twende tu. Sio ya rafiki ambaye anasema amepitia changamoto kidogo anaanza kuhangaika, madhabahu ya mafuta iko wapi? Madhabahu ya maji iko wapi? Tukiwa na washirika ambao wanatangatanga, leo wapo kwa mkwama, kesho wapo kwenye mafuta. Hatuhitaji watu kama hao, tunahitaji watu ambao wana msimamo kama Yoshua, wana msimamo kama Kalebu. Hao ndio tujiunganishe nao, hao ndio marafiki wanaotangatanga, chana nao. Leo wanauza pombe, leo wanakuwa kanisani. Hatuhitaji watu kama hao kwa jina la Yesu hai. Sema tena amen. Watu wa mchanganyo changanyo wanatuuza, wanatupoteza hao. Leo yuko kanisani, kesho yuko kwenye ghorofa. Leo yuko kanisani, kesho yuko baa. Hatuhitaji watu kama hao. Nataka watu wenye msimamo ambao tukiungana nao mioyo yao inatupeleka mbinguni, sio wale wauni wanaojichanganya changanya. Na leo ninakwambia, maadamu Mkwama amekusudia kukuvusha, hiyo roho inaambukizwa ndani yako, na wewe utavuka kwa jina la Yesu, na wewe utavuka kwa jina la Yesu. Lazima uione Kanaani yako. Anayeamini aseme amen.
Manung'uniko yanazuia watu kuiona Kanaani yao. Musa aliyonung'unika, ile agizo la Bwana kuwavusha likashindikana. Kitendo cha kunung'unika akafia jangwani, hakufika Kanaani. Wanung'unikaji ndani ya kanisa huwa hawaendi mbinguni, wanafia jangwani, hawaendelei. Usiwe mnung'unikaji, unatakiwa ukikemewa, badilika, unaacha. Sema amina. Sema tena amen. Kwa hiyo uanze kusachi marafiki ulionao ni marafiki wanaonung'unika au ni marafiki ambao wanaona mwanga mbele? Ni marafiki ambao wanaona giza mbele au wanaona nuru mbele? Ukiwa na rafiki ambaye anaona giza, kaa pembeni naye, usiwe karibu naye, atakufanya ufie hapa duniani bila kumwona Mungu. Sema tena amen. Ni wawili tu katikati ya changamoto, wao wanamuona Bwana amesimama mbele. Na wewe katikati ya changamoto, anza kumwona Yesu yuko mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kuona Kanaani yako inakusogelea kwa jina la Yesu. Unapigana vita, Yoshua anapambana, anapigana na Amaleki, lakini bado anaona msaada wa Bwana upo. Angekuwa ni mwingine vita angekimbia na akaingia Kanaani. Na wewe kabiliana na hiyo vita iliyo mbele yako, baadaye utashinda, utamuona Yesu uso kwa uso. Yesu hapatikani hivi, lazima upambane kwenye hii dunia, uwe na watu sahihi watakaokuvusha. Ukiwapata hao unavuka nao kama kina Yoshua kwa jina la Yesu hai. Anayenielewa sema amen. Sema tena amen. Sio watu wanaojichanganya, hao watatuua, hao watatuacha pabaya. Sio watu wenye masengenyo, watatuacha pabaya hao. Kwa lazima uwe makini, tafuta watu sahihi watakao kuvusha. Tuko kwenye safari hapa, sio kwetu, na safari hii inahitaji watu sahihi wa kutuvusha. Sema tena amen. Mimi nimejitoa ili wewe nikuvushe. Sasa na wewe unatakiwa uwe na hiyo roho ya kutoogopa changamoto, kutoogopa kusemwa, kutoogopa kuwekewa vikao. Unasema hata kama nimesema, lakini mimi naangalia msalaba. Hata kama ameniambia mimi sifai, namwangalia Bwana aliyeniokoa. Sema tena amen. Akina Yoshua walikuwa wanaangalia ahadi ya Bwana. Hata kama hao wanaongea, sio Mungu aliyesema. Hawa wanasema kufai, Mungu amesema kunafaa. Kama Mungu amesema kunafaa, anajua namna ya kutupigania mpaka tufike. Sema amina. Kwa hiyo kama kuna changamoto yote iko kwako, anakuja rafiki yako anasema hitakumeza, hutainuka. Waanza kuangalia ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana zinasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Sema tena amen. Yesu anasema lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Lilishindikana juu ya wale watu 10, lakini kwa Yoshua na Kalebu, kwa kinywa cha Mungu alichosema kwamba wataenda, ikawezekana. Wakaingia Kanaani, na wewe ukaingia mbinguni kwa jina la Yesu. Ukamwone Baba kwa jina la Yesu. Ukamwone Mungu wako kwa jina la Yesu. Tafuta watu sahihi watakao kuvusha. Achana na watu wenye kukata tamaa. Achana na watu leo wapo, kesho hawapo tena. Wewe ng'ang'ana na mtu ambaye hana michanganyo. Ukimshika huyo ndio Kalebu wako. Ukimshika huyo ndio Yoshua wako. Lazima atakuvusha kwa jina la Yesu. Hata masikio si wapo watu ambao wananung'unika. Masikio wapo watu mashujaa, wasikilize hao, maana watakupeleka mahali salama kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema jioni ya leo ninawatafuta watu sahihi watakaonivusha. Kila hofu iliyo ndani yangu leo naiondoa. Navaa ujasiri, navaa ujasiri, navaa ujasiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi.